Binti na mama yake mzazi.
Mm.
Naelewa vizuri?
Binti na mama yake mzazi.
Yani mtu na mama yake.
Mm.
Ehe.
Amemzaa mwenyewe, amemlea mwenyewe na anaendelea kumlea. Huyu binti ana umri wa miaka 17 sasa.
Mm.
Umenielewa? Shida imeanzia huyu mtoto anahitaji mama amkutanishe na nasaba yake.
Mhm.
Umeelewa? Kwamba tayari amepata ufahamu, tayari ni binti mwenyewe anavyojiona hivyo. Na mama na baba ilitokea huko zamani wakatofautiana na nini, kila mtu akashika muda wake, kila mtu akashika njia yake. Baba akaanzisha mahusiano huko mpaka akaoa, mama naye akabaki analea mtoto wake, anadokoa dokoa pia na yeye, anatoa toa sumu na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo maisha yameenda, mtoto wa kike anahitaji mama amuoneshe baba yake na ndugu zake.
Sawa.
Na hii ilitokea tu yani huko zamani wakati mama mjamzito, wakatokea kutoelewana, baba akaondoka, mama akabaki peke yake hivyo mpaka mtoto saizi amekuwa mtu mzima.
Simlaumu huyu mama, na bila kuyumbisha wala kutikisa shingo. Huyu baba ni zoba tu kama mazoba wengine.
Waongeze.
Yani ni zoba kama mazoba wengine.
Mm.
Hata unamtaja eti oh, ana nafasi nzuri tu. Wewe unafikiri wajinga wazeki au hawana bahati?
Sasa mama anamwambia hivi, wewe yes, una haki kabisa kabisa ya kujua familia yako, una haki ya kuwajua ndugu zako upande wa baba yako, lakini mbona wao hawatumii nguvu kukutafuta?
Sawa.
Baba yako kwa nini hatumii nguvu kama ambavyo unazitumia wewe za kukutafuta?
Mhm.
Baba yako ameenda huko, ameoa, ana watoto wengine, ana familia nyingine, ana baba na mama zake. Mbona wao hawatumii nguvu kubwa kukutafuta?
Mhm.
Sasa kama hataki mtoto wake ahusike na ugomvi wa kwake na mumewe ambaye ndo baba wa mtoto wake, kwa nini anasita kumpeleka ukweni?
Amemwambia nipe muda.
Sasa muda wa nini? Kwa sababu
Nipe muda mimi, na anamwambia pia ajipe muda, inawezekana baba atamtafuta.
mama kajichanganya, kwa sababu mama kauli yake anasema
Kwa hiyo mtoto pia ndo ana haki ya kumpa hizo option mamake.
of course yes, kwa sababu ngoja tu taratibu, maelezo ya mama anamfunga mama.
Wezungu.
Kauli kubwa ambayo mimi natamba nayo Mr. Okay hapa, mama anasema sitaki tujihusishe na ugomvi kati yangu mimi na baba yako, wewe ni mtoto tu, kitu ambacho wamama wengi wa Kitanzania
Sawa. Mm.
Hawawezi.
hawawezi. Yaani kwa asilimia kubwa, sio wote, ila kwa baadhi wanataka ule ugomvi, mama akishagombana na baba anapandikiza sumu kwa watoto. Sasa kitendo cha mama kukiri haya kwamba sitaki ujihusishe katika ugomvi kati yangu na babako ni ushujaa mkubwa,
Sasa mama anamwambia hivi, muda utaongea.
Mm.
Mimi na mambo mengi sana ambayo yaliwahi kunitokea wakati niko na babako na hayakuhusu na wala sitaki kushare na wewe.
Sawa. Mm.
Lakini babako ni mtu mzuri, mtu mwema sana, mpende sana, japo hajawahi kuja wala kukuona, ila yupo.
Mm. Baba mzazi ambaye hajawahi kumuona.
Yeah, si wameachana na mama yake huyo binti akiwa tumboni.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo mama anamwambia mwache, baba yako yupo.
Mm. Itafika wakati atakuja.
Sasa yule dada anamwambia hivi, of course baba yake tayari kishakuwa mtu mkubwa na nini, ana position kubwa sana pia.
Mm, mm.
Anamwambia inawezekana mzee wangu yuko busy sana, ana majukumu mengi sana, kwa hiyo muda wa kunitafuta pia unakuwa mdogo. Mama anamwambia hivi, hakuna, yani hiyo haijawahi kutokea kwamba eti ubizi wa baba unamfanya mpaka ashindwe kumtafuta binti yake.
na ni kweli.
Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi, wakati mwingine anawaeleleza kweli wanawakimbia watoto. Mtoto baadaye anakuja anabutua kombolela. Baba kila akijifanya, oh, mimi si baba yako, najua niko na mama. Unawekwa kando. Watu wanaanza kumlaumu mtoto, oh, msamehe tu baba yako, si unajua alikosea, nishamsamehe lakini sitaki kumsaidia. Kumsamehe nimemsamehe na namtambua mimi ni baba yangu. Lakini kumsaidia kwa sababu na yeye alinigwaya, aendelee tu na maisha yake.
Wanaume wengi mara nyingi huwatafuta watoto wao walioacha na kuwatelekeza mara baada ya kufanikiwa.
Kabisa.
Mama ana maana yake, na hujui mama amepitia kitu gani, amehangaika kwa kiasi gani kwenye malezi ya binti yake yule mpaka kumfikisha pale alipofikia. Binti kama binti hajui hizo historia, na huyo mama anaonekana ni miongoni mwa kina mama wenye busara na hekima ya hali ya juu. Hajashare na yeye kwamba baba yako alinitelekeza mimi, akaenda akaoa mwanamke mwingine na hakuwahi kugeuka nyuma. Ndio maana huyo binti bado ana story nzuri tu kuhusiana na baba yake, ndio maana ana matamanio ya hali ya juu kutaka kujua baba yake yuko wapi. Lakini Zungu, tumeona mifano mingi tunayo wakina baba ambao wanatelekeza watoto, alafu baadaye baada ya watoto kufanikiwa wanaanza kuwatafuta.
Takuuliza swali.
Sasa kilichotokea, mtoto amemwambia mama yake, nakupa option hizi mbili,
A na B.
A na B. Either unisaidie mimi kukutana na familia ya baba yangu.
Binti anatoa hapo ni anamwagiza mama au anafanyaje?
Ndio ana demand. Si anakwambia haki yangu.
Okay.
Hawa si ndugu zangu upande wa babani, na mimi nahitaji kuwa karibu na baba yangu.
Ndio.
Ndio mama anamwambia hivi, mzazi kama yupo, kwa nini yeye asipambane kukutafuta?
Na ndugu zangu, Mtoto amtafute mzazi.
Mzazi amtafute mtoto. Si anajua upo, na walipata mtoto mmoja tu.
Ah.
Kwa hiyo amemwambia mambo mawili. La kwanza, ampeleke kwa baba yake akamuoneshe ndugu zake upande wa ubabani, na yeye aanze kuwa na familia yake upande wa pili, kwa sababu anamwambia ya kwenu ni ya kwenu, wewe na baba, mimi na haki zangu. Lakini namba mbili anamwambia hivi, kama usipoweza kutekeleza namba moja, basi wewe unifai.
Mimi kiukweli hili huwa linanikwaza sana mimi kama mimi, japo kundi hilo la aina hawa wanaume huwa wanafikiriaga ni bonge la ujanja. Akiambiwa na ujauzito wako nani? Mimi
Usimjue
usinjue mimi. Mimba hiyo sio yangu. Wewe mlikuwa pote kwenye kilimo cha watoto. Leo hii tena kilimo ukitaki nani ya kilimo uyataki.
matokeo ya kilimo.
Eti unanijua mimi. Unanijua vipi? Njoo tu tuvune tayari shughuli. Tuvune tena hapa, tutafute ghala tuhifadhi mazao haya. Hutaki kilimo. Umeshiriki kilimo lakini mazao huyataki. Ni ujinga tu.
Good morning. Habari za asubuhi.